Na mtazamaji, wakati huo huo, maafisa wa polisi wanachunguza kisa ambapo Rais William Ruto amerushiwa kiatu alipokuwa akiwahutubia wakazi wa eneo la Kehancha, kaunti ya Migori. Tukio hilo lililotatiza shughuli kwa muda lilifanyika rais alipokuwa akiendelea na ziara yake huko Migori. Na kama Emmanuel Too anavyotuarifu, ni tukio lililoshutumiwa na wanasiasa walioandamana na rais.
Kwanza tupunguze gharama ya
Video hii fupi ya sekunde 5 inanasa wakati ambapo mtu mmoja ndani ya halaiki iliyokuwa inamsikiza Rais William Ruto akihutubu katika eneo la Kehancha, kaunti ya Migori, akimrushia rais kiatu ambacho kilimgonga usoni.
Tulisema kwanza tupunguze gharama ya tupunguze gharama. Ngojea, ngojea, ngojea.
Rais Ruto akikatiza hotuba yake kwa kifupi alipokuwa anazungumzia hoja ya kupunguza gharama ya pembejeo kwa wakulima wa eneo la Kehancha, eneo bunge la Kuria West, kaunti ya Migori.
Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya mbolea? Hiyo ngojea tu, ngojea, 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 wachana nao wananchi.
Maafisa wa usalama wa kumlinda rais wakifika haraka jukwani, mkutano ukivurugika kwa dakika chache. Baadhi ya wabunge wakikashifu tukio hilo ambalo walisema lilihatarisha maisha ya rais.
Kwa hivyo watu wa press, msiende kutangaza yenu ile imefanyika hapa, wanataka kusalamia na mkono na wameshindwa kukufikia. Sasa ukipata nafasi utarudi.